Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naam, hivi hapa mnavyoviona hapa mbele yenu ndo iftari ambayo tuliopata mwaka huu, mwaka wa 2022, pakiwemo mchele bilo takriban 350 na maharage bilo 165 ndo ambayo tuliyopata, alhamdulillah. Tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kuwawezesha muweze kupata iliyokuwa nyingi na aweze kutupa mwisho mwema inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وبارك على Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, swala na salam zimshukie mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama na ali zake na maswahaba zake na waumini wazuri watakaoshikamana na sunna zake mtume hadi kiyama kusimama. Ya ndugu zanguni katika iman ambao mnatufuatilia, ni kwamba zile fujo tulikuwa tunakupigieni, kule kukuhamasisheni, tulikuwa tunakuhamasisheni, zile sadaka zenu tulikuwa tunakuombeni kwa min ajili ya ziara kama hizi. Hatimaye siku yenyewe ndio hii imetimia, na hapa tuko maeneo ya Kagwema, sehemu za Gihanga. Tumekuja kutembelea kituo cha wadogo zetu, watoto zetu, watu ambao hawakubahatikiwa kuishi na wazazi wao. Allah subhanahu wa ta'ala katika kadari zake amefanya sababu zake watoto hao wakabaki wakiwa ni mayatima. Sasa wako katika kituo fulani hapa maeneo ya Kagwema, ni nje ya mji wa Bujumbura, ndo tumekuja kuwaona. Hivyo ndugu yangu katika iman, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwafikisha kupata fursa, na wewe jitahidi kuja kuwatembelea hao watoto, uje kuwaona hao watoto. Na hata Allah subhanahu wa ta'ala akiwa amekuwezesha chochote, hata mavazi, jitahidi kama ukizingatia tunaelekea katika sikukuu za Eid inshallah, kama utabahatikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala hata mavazi, jitahidi fika kwenye hichi kituo mashallah, uje kuona kiongozi wa hichi kituo iko hapa mashallah tabarakallah. Utakuja kumuona kama una sadaka yako utakuja kuwapa, sababu watu wengi tumezoea vituo vya mjini, lakini tukumbuke na kwamba na hapa Kagwema kuna kituo cha mayatima. Allah tunamuomba nyote mliotoa sadaka zenu akulipeni kila la kheri, aziweke katika mizani yenu ya mema hiyo siku ya Kiyama. Na inshallah tunatoka hapa tunajielekeza maeneo ya Ndava kuwaona ndugu zetu Waislamu wengine na wenyewe kuwapelekea vile vile kile ambacho tutakuwa tumebahatikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane tena maeneo ya Ndava. Ilikuwa ni naibu kiongozi wa AHLULQUR'AAN Abu Rayyan Mashakir Shamsuddin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.